Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumanne hii ya leo ametupa neema ya kutafuta uso wake tena. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda usiku mzima, ametulinda dhidi ya maadui zetu, ametulinda dhidi ya kila nguvu za kuzimu ambazo zilikuwa zimejipanga kinyume nasi, lakini kwa neema yake Bwana ameendelea kututunza. Alfajiri hii ninapenda kumuinulia sifa, heshima na utukufu Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kutulinda na hata ametupa nafasi hii. Ninamshukuru Mungu na ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu kwa ajili yako msikilizaji wangu, nami ninataka niulete ujumbe huu kama ambavyo Kristo ameweka ndani ya moyo wangu. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16, maandiko matakatifu anasema hivi: Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema, umejaa rehema na umejaa neema na umejaa kweli. Nakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema. Nakushukuru kwa ajili ya alfajiri hii ambayo Bwana umeifanya. Hatukustahili Mungu, lakini kwa neema yako Mungu umetupa nafasi tena ya kukutana pamoja nawe tukajifunze neno lako, lakini pia tukapate nafasi ya kukuomba Mungu wetu tunayekutumikia. Nami ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako, kwa wema wako, kwa upendo wako. Nakushukuru sana Baba yangu wa mbinguni. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, asubuhi hii tunapoenda kujifunza neno lako la kinabii ambalo Mungu umeweka ndani ya moyo wangu, Baba, ninakuomba ukapate kutuhudumia. Nihudumie mimi binafsi, mhudumie msikilizaji wangu huyu. Turehemu Baba kwa uovu, makosa na dhambi zetu, lakini neema yako Mungu ikazidi sana katikati yetu kwa jinsi ambavyo wewe unaenda kuzungumza nasi. Baba, tunakuruhusu sasa ukapate kutuhudumia kwa ajili ya utukufu wako. Baba yangu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya kijana huyu, juu ya baba na mama huyu. Nami ninaomba e Bwana, mbegu hii ya neno lako Bwana unaenda kupanda, Bwana ninaomba mwisho ikapate kuzaa matunda. Sante Bwana kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote unanisikia. Utukufu na wewe katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninamshukuru Mungu kwa ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani yangu. Asubuhi hii ninataka nikaseme nawe kwa habari ya kitu kinaitwa neema. Maandiko yametufunulia yakitusihi ya kwamba tukisogelee kiti cha rehema ili tupate kupewa rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ninataka uelewe msingi wa jambo hili. Anasema tukikaribie kiti cha neema, yaani kiti cha enzi kinaitwa kwa jina jingine kiti cha neema. Anasema ili tupewe rehema, yaani tusamehewe, tupate msamaha wa dhambi, na pia tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ninataka msikilizaji wangu uelewe mantiki ya jambo hili. Mungu anatamani tusogelee, twende mbele ya kiti chake cha enzi, kwa sababu ni kiti cha neema. Tukienda hapo, tunapata neema ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Hili ni jambo la msingi mno mno. Ninataka uelewe neema ni nini. Nataka uelewe jambo hili msikilizaji wangu. Neema ni nini? Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33, maandiko yanasema kwamba Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Neema nyingi ikawa juu yao. Ukisoma hata kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba neema ya Mungu ilikuwa imemfunika. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa neema ni nini. Nini maana ya neema? Kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 26, maandiko yanasema, na kutoka huko mitume wakaabiri kwenda Antiokia, huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliyokwisha kuitimiza. Nafikiri msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia sana katika kipindi hiki, mara nyingi sana huwa ninapenda kukusihi kwamba uniombee neema ya Mungu inifunike. Na Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kwamba yamkini unawaambia watu wa kuombea hawajui neema ni nini. Kwa hiyo na mimi ninapenda leo nikwambie ya kwamba neema ni kitu gani. Kwa nini neema ya Mungu ilikuwa ni muhimu sana katika uzoefu wa maisha ya Bwana Yesu mwenyewe? Kwa nini neema ya Mungu ilikuwa ni kitu cha muhimu sana katika uzoefu wa maisha ya watumishi wake mitume na manabii ambao walimtumikia Mungu? Maana tunasoma pia Yusufu ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa ikimfunika, ndio maana alipata kibali kwenye maeneo mengi. Na nitakufundisha ombi hili la msingi sana ya kwamba ujifunze katika maisha yako. Nafikiri nitalisema mwishoni jambo hili, lakini kwa nini kanisa la Mungu liliomba neema ya Mungu iwafunike Paulo na Barnaba na baadaye Paulo na Sila walipotoka katika safari zao za huduma? Kwa nini? Kwa nini kanisa hili lilipata ufunuo huu? Unadhani ni jambo dogo? Ninaamini kuna kitu hapa kizuri ambacho msikilizaji wangu ukikipokea utaweza kujifunza kuomba neema ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi za mikono yako, halafu utashangaa matokeo yake yakoje. Biblia imetuambia kwamba kiti cha enzi ambapo Mungu Baba yetu wa mbinguni alipoketi na kwenye mkono wake wa kulia Bwana Yesu mwenyewe ameketi, kile ni kiti cha enzi, ni kiti cha neema. Tena anasema kwamba chochote tukikihitaji tusogee kwenye kiti hicho cha neema, kwa sababu kitatupa neema ya kufanikiwa au neema ya kupata kitu hicho ambacho tunakihitaji. Nisikilize kwa makini. Kwa maana rahisi kabisa, neno neema kama inavyofahamika kwa watu wengi ni upendeleo wa Mungu ambao anatupa sisi wanadamu, lakini hatukustahili. Kwa maneno mengine, ingawa tulikuwa wenye dhambi, ingawa tulikuwa wenye kustahili hukumu, lakini Mungu alitutazama kwa upendo na kutusamehe. Hiyo ndio inaitwa neema. Lakini hata hivyo, hii ni sehemu ndogo sana ya maana halisi ya neno neema. Kwa maeneo mengine, neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha. Shika vizuri neno hili. Neema kwa maana nyingine ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kufanya mambo. Mungu anaposema kwamba tusogee mbele ya kiti cha neema, Mungu anaposema kwamba tusogee mbele ya kiti cha enzi, Mungu anaposema kwamba tusogee mbinguni ili tukapate neema ya kutusaidia kwenye mahitaji yetu, maana yake ni nini? Kwamba tunapoingia mbele ya kiti cha enzi tunapata nguvu ya kutuwezesha katika jambo fulani. Ngoja nizungumze kwa lugha hii. Ni ngumu sana kupita katika mapito ya majaribu. Nafikiri wewe kama umeokoka unaweza ukanielewa. Majaribu huwa ni mtihani mgumu sana. Ili tuweze kupita inahitaji neema ya Mungu tu. Mimi ninakumbuka wakati tumeoana na mke wangu, moja ya jambo ambalo tulipata ufunuo kulisema, mke wangu aliniuliza, alikuwa na mashaka makubwa sana kama tungeweza kudumu katika ndoa. Aliniuliza hivi, aliniuliza, mume wangu, tutaweza kweli kuishi kwa amani kwenye ndoa? Nikamwambia kwa akili zetu hatuwezi, lakini kwa neema ya Mungu tutaweza. Na tukapata neema ya kumwomba Mungu kabla hatujakutana kimwili siku ile ya ndoa tulipokuwa tumetoka, kwa sababu swali hili aliniuliza mara tu tulipokuwa tumetoka kanisani. Nikamwambia kwa neema ya Mungu tutafaulu. Kwa hiyo Tukakaa tukapiga magoti, tukamwomba Mungu, halafu tukampangia hata Mungu nini tunakihitaji katika ndoa, tunahitaji watoto wa aina gani, tunahitaji mtoto wa kwanza wa aina gani. Tukapiga magoti, tukamwomba Mungu na tukaomba neema ya Mungu iweze kutuwezesha. Kwa hiyo neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kufanya jambo fulani. Mungu anatuita katika ushirika ili atupe neema ya kutusaidia kwenye mambo mbalimbali. Anahitaji atupe neema ya kutusaidia kwenye wokovu. Kudumu katika wokovu, ndugu, sio akili zetu. Kuokoka sio akili zetu, ni neema ya Mungu. Biblia inasema kwamba tumeokolewa kwa neema, sio kwa sababu ya ujanja wetu, sio kwa sababu ya akili zetu, sio kwa sababu sisi tunaweza. Hapana, tumeokolewa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha. Ukisoma katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 17, maandiko yanasema, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema, katika neema amewafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Mimi ninafahamu kwa uzoefu ambao Mungu amenipa neema ya kukaa katika wokovu. Kudumu katika wokovu, mpendwa, sio jambo dogo. Linahitaji neema ya Mungu, neema ya kuvuka kwenye mitihani, kwenye majaribu, kwenye mateso. Usifanye mchezo, mpendwa msikilizaji wangu, unapopita kwenye mateso. Wiki iliyopita nilikuwa Tanga, nilihubiri jambo hili nikasema kwamba katika kanisa, moja ya sifa njema ambayo Mungu anatamani tujipatie ni jinsi ambavyo tunaweza tukapita kwenye mateso mbalimbali. Kuna wakati unaweza ukawa unasemwa vibaya. Kusemwa vibaya halafu ukadumu kwenye wokovu sio jambo dogo, inahitaji neema ya Mungu, kwa sababu sio wote ambao wanaweza wakavumilia na wakapita. Wako watu ambao walipita kwenye mateso wakashindwa kuvumilia, wakamkana Mungu, wakauacha wokovu, wakarudi nyuma. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu ya kutuwezesha kuvuka kwenye maeneo fulani fulani katika maisha yetu. Kwa hiyo sio neema yake tu inayotufanya tukubalike katika familia ya Mungu. Sio neema yake tu ambayo inatufanya tupokelewe katika familia ya Mungu, lakini pia Mungu hutoa nguvu tunayohitaji ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Maandiko matakatifu yanaonyesha tabia mbili za neema ya Mungu katika maisha yetu ya wokovu. Moja, inaonyesha kwamba neema ni upendeleo wa Mungu ambao tulikuwa hatustahili. Nisikilize vizuri, kwamba inaonyesha ni upendeleo wa Mungu ambao tulikuwa hatustahili. Maandiko yanasemaje? Yanasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Ni upendeleo wa Mungu. Ni upendeleo wa Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu anatupa tu upendeleo, sio kwamba tulistahili, hatukustahili kuokoka. Ni neema tu ya Mungu ambayo ilitushukia. Ni neema tu ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine huwa ninaomba kwamba katika kanisa, katika mtaa, katika wilaya, katika kata, katika tarafa, huwa ninaomba neema ya Mungu ya wokovu itembee katika kanisa, watu waweze kukutana na Mungu. Mara nyingi ninapokuwa kwenye mikutano, mara nyingi ninapohubiri, mara nyingi ninaposema ujumbe wa kinabii ambao Mungu ananipa, huwa siachi kumwambia Mungu, neema yako ikamguse mtu aweze kuupokea ujumbe na aweze kuokoka. Maana neema ya Mungu ni upendeleo ambao Mungu anatupa, sio kwa sababu tulistahili, lakini ni neema tu yake, ametupa upendeleo. Lakini eneo la pili, maandiko yanadhihirisha kwamba neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Kwenye Efeso sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema hivi: alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake. Maandiko yanasema hivyo, yani usifiwe, isifiwe ile nguvu ya kuwezesha ambayo anasema ametuneemesha katika huyo mpendwa. Yani katika Kristo Yesu Mungu ametuwezesha, ametuneemesha.
Sisi kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba neema ya Mungu ni uwezesho ambao Mungu anatupa nguvu ya kutuwezesha katika jambo fulani. Ametupa nguvu ya kutuwezesha kuwa wana wa Mungu, kuwa sehemu ya familia. Msikilizaji wangu, katika wokovu sio tu upendeleo wa Mungu usiostahili unaonyeshwa kwamba tunapokea msamaha wa kurejeshwa uhusiano ambao tulikuwa tumeupoteza na Mungu Baba, hata kama hatukustahili. Lakini pia ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha sisi kuwa wana wa Mungu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, ujumbe huu huwa ninaupenda sana. Anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ya mapya. Hebu angalia neema ya Mungu jinsi ilivyo, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba tukiokoka, tukiamini, tukitubu na kudhamiria kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu, Mungu hahesabu tena maovu yetu yaliyopita. Hata hesabu ulevi wetu, hata hesabu uzinzi na uasherati tuliofanya, hata hesabu uchawi tuliofanya, hata hesabu uasi ambao tulikuwa tumeufanya katika maisha yetu, lakini tunafanyika kuwa kiumbe kipya, tunafanyika kuwa viumbe vipya. Kanuni hii ya neema inaendelea kutembea katika maisha yetu na Mungu kwa jinsi ambavyo tunajitoa kumtumikia. Katika maeneo ya maisha yetu ya Kikristo, ni neema ya Mungu inayotusababisha kukua na kuwa wenye nguvu za rohoni ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo anatupa nguvu ya kutuwezesha, nguvu ambayo kwa kweli hatukustahili kwa namna yote ile, hatukustahili. Hata Mtume Petro katika waraka wake wa pili sura ya 3 mstari wa 18 anasema, kuweni katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema tukue katika neema. Oh, tukue katika uwezesho huu, tukue. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya kesho nitakupitisha kwenye maeneo fulani fulani uone jinsi ambavyo Mungu aliachilia neema juu ya mashujaa wa imani. Tutaona kwa namna, kwa mapana na kwa marefu jinsi ambavyo Mungu aliachilia neema juu ya mashujaa hao wa imani. Sasa mara nyingi tunavyosoma hivi tunafikiri ni kitu cha ajabu. Sisi pia, mimi na wewe, tunaweza tukapewa neema na sisi tukatembea na tukawa mashujaa wa imani katika nyakati zetu hizi tunazoishi. Mungu atatufanya kuwa mashujaa wa imani kwenye maeneo yetu ya Mtwara, kwenye maeneo yetu ya Lindi, kwenye maeneo yetu ya Pwani, kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mungu atatufanya kuwa mashujaa wa imani. Atatupa hiyo neema. Tutaiona hii neema siku ya kesho. Lakini asubuhi hii ninataka niombe na wewe ambaye unasikia ndani yako kuhukumiwa. Unasikia kuhukumiwa, hiyo ni neema ya Mungu ambayo anakupa. Maandiko yanadhihirisha kwamba watu ambao wamekaa mbali na neema, hata wakitenda dhambi hawawezi wakahisi hatia ndani yao. Lakini wewe kama unasikia ujumbe wa neno la Mungu halafu unasikia hatia ndani yako, maana yake ni nini? Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Neema ya Mungu bado iko juu yako. Ndio maana Mungu anazungumza na wewe, anataka utubu, anataka uboreshe mahusiano yako pamoja naye. Kama unasikia, umekuwa ukisikia neno la Mungu, unasikia hatia ndani yako, yamkini ulikuwa umemwacha Mungu, ulikuwa umemwacha Bwana Yesu, lakini sasa ukisikia neno la Mungu unasikia kuhukumiwa, unasikia hatia. Yesu neema yake iko juu yako na anataka utengeneze maisha pamoja naye. Na mimi nataka nikaombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye neema yako Mungu iko juu yake, ndio maana unaendelea kuzungumza naye. Baba, tumeokoka si kwa sababu ya jeuri ya nafsi zetu, sio kwa sababu sisi ni wajanja, ni kwa sababu ya neema yako Bwana. Neema yako kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo imetuwezesha, tumezaliwa upya kwa mara ya pili kwa Roho wako Mtakatifu na kwa damu yako Kristo imetusafisha dhambi zetu na hata tumekuwa viumbe wapya. Baba yangu na Mungu wangu, msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe wako wa kinabii asubuhi hii, neema yako Mungu iko juu yake, maana anasikia kuhukumiwa, anasikia Mungu kutaka kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe, anasikia Mungu kurudi kwako. E Bwana Baba, ninamuinua madhabahuni pako, ninaomba Mungu umuhurumie. Baba, ninaomba umuhurumie Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba umuhurumie asubuhi ya leo. Baba, ninaomba umuhurumie. Ninaomba Baba umuhurumie kwa huruma zako kuu. Mungu wangu, ninaomba umuhurumie. Neema yako Baba, ninaomba imfunike aweze kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Msikilizaji wangu, Bwana Yesu anataka uokoke leo. Ndiyo maana neema yake iko juu yako. Ndiyo maana unasikia hatia ndani yako. Sasa kama unajisikia hivyo, ninaomba urudie maombi haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wa neno lako. Ninaisikia neema yako ndani yangu. Baba, ninatubu mbele zako. Ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nilirudi nyuma katika wokovu. Ninaomba Bwana unisamehe. Baba, ninakuja mbele zako. Ninahitaji msaada wako. Ninaomba Bwana unirehemu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Baba, ninasogea kwenye kiti chako cha enzi. Ninaomba Baba unirehemu. Ninahitaji neema yako Bwana. Ninahitaji fadhili zako Mungu. Ninahitaji wokovu wako Baba. Ninaomba unisamehe Mungu. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, niko mbele zako, ninaomba unioshe na kunitakasa kwa damu yako takatifu kwenye uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Jumanne ya leo Baba, ninatubu, ninakuhitaji wewe, ninafungua moyo wangu. Karibu Yesu, unioshe na ukanitegemeze katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Kama maandiko yasemavyo ya kwamba mbinguni huwa kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Baba, ninamuinua mtoto wako huyu, ninamuinua baba huyu, ninamuinua mama huyu, ninamuinua kijana huyu wa kiume na wa kike ambaye Baba ametubu asubuhi ya leo. Baba, ninaomba umpokee. Hakuna mtu aliyekuja kwako Baba ukamtupa. Hakuna mtu aliyekuja kwako ukamfukuza. Mpokee mtoto wako huyu. Kila aliyekuwa tayari kukupokea we Yesu anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Nami ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, maana umesahau ya kale yamepita na sasa ni kiumbe kipya. Msimamishe imara katika wokovu, akasimame katika pendo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ambaye umekubali kuokoka asubuhi ya leo, umekubali kutengeneza njia zako na Bwana Yesu asubuhi ya leo, umekubali kutubu. Ninaomba uendelee kusonga mbele. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kuniambia, namba zangu ni 0758 44 38 73. Nitarudia. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu Jumanne ya leo. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.